Kwao kuna madhabahu za moto wa ajabu sana. Amujibiwe lurumo utokuleo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndio utapambana sasa. Upande wako kuna mauzauza, upande ulikoolewa au ulikooa nako kuna matatizo. Wala tunawaambia vijana usikimbilie kuoa ovyo ovyo au kuolewa ovyo ovyo. Unaweza ukaingia kwenye shida inaitwa shida ya no return, yaani unadumbukia ndio umeisha. Hata kama ulikuwa na hatima kubwa, nayo inaenda inamezwa kwa sababu umeingia kwenye ukoo wa namna fulani. Nguvu ya Mungu inahitaji. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, "Umeanzia mbali." Malaika wa Bwana akamtokea, Bwana yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Akasemaje? Ikiwa Bwana, mbona haya yametupata? Si kwa sababu kuna madhabahu. Unaweza ukawa shujaa pamoja na ushujaa wako. Unakuwa na vijana anakuwa mzuri sana, lakini sasa anatoka kwenye familia fulani, ghafla unashangaa alikuwa hana ndevu zimeota. Natolea mfano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anaendelea vizuri, unashangaa tu amebadilika ghafla tena, lakini unashangaa ghafla ameanza kulewa. Shida ni nini? Omwikole babie. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameanza kufanya mambo kama ya mjomba wake au kwa shangazi yake, naye alikuwa hawezi kukaa kwenye mti. Unashangaa huyu naye alikuwa vizuri, ghafla amechange. Abisaba bitunja twajana kiuja nakatoje mwambati tunaangalia angalia humo kanisani. Ghafla sasa tulipokuwa tunafikiria tukaozeshe huko na tumefau hapa, kamebadilika. Si kama unanielewa, apostle? So don't rush. Don't rush. Don't rush. Give time. Pray, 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 pray kwa sababu inayokalazimisha kaishi sawasawa na matakwa ya ile madhabahu kabisa. Mama huko hapa una kijana wako unasema, jamani, sasa huyu kijana wangu bila shaka ataoa hapo, ataoa hapo, au nina mdogo wangu, lakini unashangaa ghafla kamepinduka. Shida sio kenyewe, shida kanatoka kwenye familia iliyo na madhabahu fulani. Uluiza watu kukengela kengela mlikilia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sasa kumbe hakajakosea, kanafata mle mle. Akaambiwaje hivyo? Bwana yuko pamoja nawe wewe